Asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, kutoka jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii tena ya kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ndugu mpendwa, kipindi kilichopita nilizungumza na wewe, nilisemezana na wewe faida nyingine ya toba, kwamba unaposamehewa dhambi zako unafanya mbingu inakuwa na furaha, inafanya malaika wanakuwa na furaha, unafanya mbingu inakuwa na amani. Sasa kipengele kingine au faida nyingine, unapofanya toba iliyo ya kweli, iliyo ya haki mbele za Mungu, yenye uaminifu mbele za Mungu, toba hiyo inafanya dhambi zako zote kusamehewa, yaani unasamehewa hata kama umefanya dhambi ya namna gani. Ipo dhambi moja tu ambayo maandiko yanatuambia ukiifanya hiyo hautasamehewa, lakini dhambi zingine zote unapopata nafasi ya kufanya toba ya kiroho, toba ya kweli, ikafika ikasikika mbele za Mungu, faida nyingine unasamehewa, hata kama umeua, hata kama umedhulumu mali ya mtu, hata kama umefanya jambo baya kwenye taifa hili, kwenye jamii, kwenye ukoo wako, kwa wazazi wako, hata kama wewe ni mchawi, ni mshirikina, ni mturutumbi, una mazezeta unayo ndani unayafuga, ukiamua kufanya toba iliyo ya kweli ya kiroho, inayomfikia Mungu, inayonukia, inayokuwa manukato, inafika mbele za Mungu, inanukia. Mpendwa, dhambi yako yoyote ile uliyoifanya, Mungu anakufutia, unasamehewa kabisa. Wanadamu wanaweza wakakuhukumu, wanadamu wanaweza wakakutenga, wanadamu wanaweza wakakusema vibaya, wakakuongea vibaya, lakini Mungu anakusamehe. Hebu tusome Isaya 55 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mungu atamsamehe kabisa. Fanya toba iliyo ya kweli, iliyo yenye harufu inayomfikia Mungu. Mungu anapokutazama na kuona unamaanisha, umekubali, umekiri kosa ambalo mtu mwingine ajui, mke wako ajui, mume wako ajui, wazazi wako hawajui, watoto wako hawajui, viongozi wako wa dini hawajui, viongozi wako wa serikali hawajui. Unaifanyia toba mbele za Mungu, Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe kabisa kabisa. Mtoto wa Mungu, ipo faida ya kufanya toba ya kweli. Dhambi yako Mungu atakusamehe, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtoto mzuri.
Utawekwa miongoni mwa watoto wa Mungu. Nani? Yule anayefanya toba ya kiroho, toba ya kweli inayomfikia Mungu yenye manukato. Naongea na wewe tu hatua kwa hatua, siko hapa kuhubiri, kupiga makelele. Nataka tu nifundishe hatua kwa hatua. Ninaamini kuna watu mnaonifuatilia. Tunataka tu kujengana. Mungu katufunike na damu yako ya thamani. Wewe unapendezwa na yule anayefanya toba ya kweli, na mimi nisaidie Bwana kwenye maisha yangu nifanye toba ya kweli. Najikabidhi mikononi mwako, zidi kunipa nguvu ya kufanya huduma hii. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.